Ndugu zangu wapendwa watazamaji wa Tubuni na Kuiamini Injili TV, nipende kuwakaribisha tena katika tafakari hii ya leo. Naomba uungane pamoja nami moja kwa moja kwenye maombi ili tuweze kuanza kujifunza. Karibu sana. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. Tumepiga magoti miguuni pako, mimi na mtazamaji au msikilizaji wa Tubuni na Kuiamini Injili TV popote kule aliko. Baba, tunaomba uwe pamoja nasi tunapoenda kujifunza neno lako. Tuongoze, tufunike kwa Roho wako Mtakatifu, tujaze ndani ya mioyo yetu. Kila mmoja tusaidie kuweza kujua hitaji letu katika nyakati hizi. Baba, tunapoenda kujifunza neno lako sasa, tunaomba uwe pamoja nasi tunapoanza hata tunapoenda kumaliza. Tuongoze kwa akili, hekima na maarifa yako, maana tumeomba kwa jina la Yesu Bwana wetu. Amina. Watazamaji wa Tubuni na Kuiamini Injili TV, nipende sana kukukaribisha moja kwa moja twende katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 10 aya 17. Mathayo 10:17, Biblia Takatifu inasema hivi: Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalume kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Asante sana. Hii ni unabii ambao Yesu alitabiri akiwaambia wanafunzi wake kwamba jihadharini na wanadamu. Kwa nini? Watawapeleka katika mabaraza, watawapeleka katika mahakama kwa ajili ya jina la nani? La Yesu Kristo. Akiwa anatabiri kwamba ni kitu ambacho kitawakuta pia wale ambao watakuwepo katika zama hizi za mwisho. Wapendwa, ninaamini ya kuwa unayenisikiliza unaamini ya kuwa tunaishi katika zama za mwisho. Ni kipindi kigumu, kipindi chenye changamoto nyingi, lakini Yesu yupo ambaye atatushindia. Na huu ni unabii ambao pia nabii Ellen G. White aliwahi kuutabiri katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho 14 paragrafu ya 3 na ya 4, Last Day Event 14 paragraph 3 and 4, inasema maneno yafuatayo: tutalazimika kusimama mbele ya mahakimu ili kujibu shutuma kuhusu utii wetu wa sheria ya Mungu na kuweka bayana sababu za imani yetu, na vijana wanapaswa kuyaelewa mambo haya. Anaendelea kusema wanapaswa kujua mambo ambayo yatatokea kabla ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Mambo haya yanahusu usalama wetu wa milele, na hivyo walimu na wanafunzi wanawajibika kuyapatia uangalifu zaidi. Mambo kama haya, matukio yanayotokea katika ulimwengu kama huu, wanafunzi na walimu katika shule ya Sabato wanapaswa kuweka usikivu katika mambo kama hayo. Kwa sababu gani? Anasema tutalazimika kusimama katika mahakama ili kujibu au kuleta utetezi wa imani yetu. Wapendwa, hicho kitu ni kitu ambacho kimetabiriwa. Na kwa nini kinatabiriwa hiki kitu? Naomba twende kitabu kingine ambacho ni Desire of Ages 84 paragraph ya pili, 84 paragraph 2, Desire of Ages inasema maneno yafuatayo. Twende hapo, anasema kadiri hali ya watu ilivyoanza kufunguka katika fahamu zake, aliona kwamba matakwa ya jamii na yale ya Mungu yalikuwa katika mgongano wakati wote. Subiri kidogo mpendwa, hapa nabii anaelezea kipindi cha ujio wa Yesu mara ya kwanza, jinsi ambavyo jamii ya kipindi kile miaka ya mwaka wa 3 Yesu alipozaliwa mpaka mwaka wa 30 AD, mwaka wa 3 BC mpaka mwaka wa 30 AD, ambapo ni kipindi cha Yesu. Jamii ya kipindi kile, mambo ambayo ilikuwa inafanya yalikuwa yanatofautiana na yale ambayo neno la Mungu linasema, na ndio maana akasema maneno yafuatayo. Naomba twende hapo kidogo. Anasema hivi, Desire of Ages 84 paragraph 2, anasema Kadiri hali ya watu ilivyoanza kufunguka katika fahamu zake, aliona kwamba matakwa ya jamii na yale ya Mungu yalikuwa katika mgongano wakati wote. Jamii inataka hiki, Mungu anataka hiki. Kulikuwa na utofauti, mgongano ulikuwepo. Anaendelea kusema watu walikuwa wanaenda mbali na neno la Mungu na walikuwa wakishikilia nadharia walizoibua wenyewe. Waliazimisha desturi za mapokeo ambayo hazikuwa na uadilifu ndani yake. Ibada zao zilikuwa ni mlolongo tu wa kufuata utaratibu. Ibada zao zilikuwa ni mlolongo tu wa kufuata utaratibu. Ukweli mtakatifu ambao ulipangwa kwamba ufundishwe kupitia ibada ulifichwa usionekane na wanaoabudu. Pointi ya msingi hapa. Ibada ambayo ni za mapokeo tu ziliendelea katika kipindi cha zama za kanisa la Wayahudi, na ibada zile walichukua yale mapokeo kama unavyoyaona leo. Wakati dunia ikisherekea kina mama, sikukuu za kina mama, ndio na kanisa nalo linasherekea idaa ya kina mama. Upofu ule, mlolongo fulani unatoka kipindi fulani kinafuata kipindi fulani, na hivyo vipindi ukivifuatilia hata haviwajengi ile dhamiri, ile roho hailishwi kukutana na ukweli ambao neno la Mungu naliita. Neno la Mungu imesema. Unajua neno la Mungu linapokutana moyo wa mwanadamu mwenye dhambi, moyo unashiba na unaelekezwa kwenye toba. Lakini ibada zenye mpangilio fulani inatoka inafuata kitu fulani, mpangilio tu mlolongo mlolongo fulani, lakini mlolongo wenyewe haulishi wale kondoo, haulishi, haushibishi mioyo ya watu. Ni kitu ambacho kilikuwa katika zama za Kiyahudi, ndivyo ilivyo leo. Maana ukweli ambao Mungu ameutoa kwa kanisa lake haupewi nafasi. Watu wamechapishiwa lesoni tu, wakachapishiwa masomo mbalimbali, lakini roho ya unabii, shuhuda kwa kanisa hakuna. Magombo yote yamefungiwa, vitabu selected message havionekani, vitabu vyote havionekani. Ukweli ambao Mungu aliuweka haupo tena. Nabii anaendelea kusema, Yesu aliona kwamba hawakupata amani katika ibada zao zisizo na imani. Sawa kabisa. Hawakujua uhuru wa roho ambao ungekuja kwao kwa kumtumikia Mungu katika kweli. Yesu alikuwa amekuja kufundisha maana ya kumwabudu Mungu. Asingeruhusu hali ya kuchanganya matakwa ya mwanadamu katika maagizo ya kimbingu. Hakupinga maagizo na vitendo vya walimu wale wasomi leo wa theolojia kwa leo. Lakini alipolaumiwa katika tabia yake ile iliyo nyepesi, alitumia neno la Mungu kuhalalisha mwenendo wake. Kwa hiyo wapendwa, kipindi cha Yesu jamii ilikuwa inatofautiana sana neno la Mungu, kama jinsi leo ulimwengu wa leo unavyoenda kinyume na neno la Mungu. Na ndiyo maana wale watakaohubiri ukweli, nabii anasema watawatenga, jihadharini na wanadamu, maana watawakamata, watawapeleka kwenye mabaraza. Na nabii naye anasema tutalazimika kusimama katika mahakama ili kujibu. Kwa nini tunaitwa mahakamani kwenda kujibu imani yetu, kutoa ushuhuda kwa imani yetu? Kwa sababu jamii inaparakana neno la Mungu itakuwa haituelewi. Ukihubiri kitu kitakuwa hakieleweki kwenye jamii na utaonekana ni mtu unayetaabisha jamii, unayetaabisha jamii. Kwa hiyo mateso, wapendwa, yatakuja, changamoto zitakuja kwa sababu jamii imeshindwa kukubaliana na neno la nani? La Mungu. Hivyo ndivyo ilivyo mpendwa. Lakini pia naomba twende hiki kitu, na kwa sababu hiyo jamii kutokukubaliana neno la Mungu, watu wengi sana, viongozi wa makanisa, viongozi wa serikali, viongozi wa makanisa, viongozi wa serikali watatumia nguvu kulazimisha Uhuru wa dhamiri, kulazimisha watu wafanye kile ambacho wanataka. Lakini watu ambao watashikilia neno la Mungu na Biblia peke yake watalazimika kulazimishwa kufata matakwa ya viongozi wa dini, kufata matakwa ya viongozi wa serikali. Leo tunaona katika makanisa, ili mwinjilisti uende kuhubiri ni lazima umuage mchungaji. Usipomuaga anaweza kukuzuia usiende kuhubiri. Ni vile vile ambavyo tunaweza tukaona pia viongozi wa serikali wanakunyima kibali, wanaona unatabisha, unaleta kelele, wanakunyima kibali cha wewe kwenda ili wewe usiweze kwenda fanya nini, kuhubiri. Hizi zote ni ajenda ambazo zinaenda kutupeleka kwenye mateso, kwa sababu uhuru wa dhamiri utalazimishwa. Naomba tuende Last Day Event 49 paragraph ya 3, tuendelee tena kuona hapo. Last Day Event 49 paragraph ya 3 inasema maneno yafuatayo. 49 paragraph ya 3 anasema hii ni matumizi ya mamlaka katika makao makuu ya kanisa. Anaendelea kusema watu wamejinufaisha wenyewe isivyo haki kwa kuwaonya wale walio chini ya mamlaka yao, waliokuwa wameamua kuwashurutisha watu wafuate masharti yao, waliweza kuwatawala au kuwaangamiza. Endelea kusema mamlaka iliyojaa uonevu ambayo imejengwa na kuendeshwa kana kwamba cheo kimewafanya watu kuwa miungu inanifanya niogope, na ingetakiwa kusababisha hofu. Ni laana popote inapotendeka na kwa yeyote anayeitenda. Last Day Event. Wapendwa, vyeo vitaweza kuwafanya watu kuwa kama miungu. Vyeo makanisani, viongozi walio na nyadhifa kubwa watawaona wale wengine kana kwamba yani hawana akili, unawaamua tu wanachokifanya wanafanya tu. Ndivyo ilivyo, ndivyo itakavyokuwa pia kwa serikali au viongozi ambao wako nje ya kanisa. Itakuwa hivyo hivyo, maana ni vitu ambavyo vimetabiriwa. Na Mhubiri 1:9 anasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka. Na 3:15 Mhubiri anasema maneno yale yale kwamba kilichokuwepo kipindi kile ndicho kitakachoenda kufanya nini, kutokea wakati ujao. Na Mungu anayaleta mambo yaliyotendeka zamani yajirudie ili kupima imani ya watakatifu wake. Anafanya hayo. Kwa hiyo ni nini? Kama yaliyokuwako ndiyo yatakayotendeka, maana yake mbinu za shetani, wapendwa, ni zile zile, hazibadiliki. Wacha nikuonyeshe unabii ambao umetimia huu wa Mathayo 10:17 na nabii Ellen G. White aliposema kwenye 14 paragraph ya 3 na ya 4. Sikia hii.
Kanisa hili nalifunga kuanzia leo. Sawa eh? Na ninyi wote mko chini ya ulinzi kwa sasa.
Ni mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyankia Ali Chirukile akitoa amri ya kufunga kanisa la Watchtower katika kijiji cha Lula kata ya Kanda baada ya kubaini kuwepo kwa kanisa lisilo na usajili wowote. Viongozi wake wamekuwa wakihubiri kupingana na shughuli za serikali pamoja na kuzuia watoto kupata elimu.
Hawa nimesikia mwaka juzi wamegoma kuhesabiwa na bado mkawaendekeza. Mwaka jana wamegoma kuchanjwa, bado mkawaendekeza. Sasa hivi wamegoma watoto kuchanjwa. Hawa wote leo polisi, na hilo kanisa shughuli zake marufuku kwenye hiki kijiji. Marufuku. Yoyote mtakaye mkuta anasali pale, kamata. Maisha kijima tunaishi hapa. Eti Mungu kakataa kuchanja, Mungu kakataa kumiliki simu, Mungu kakataa sijui ni pumbavu kabisa nyinyi.
Awali mkuu huyo wa wilaya alihojiana na askofu wa kanisa hilo juu ya uhalali wa shughuli zake.
Kibali cha usajili wa kanisa kiko wapi? Wewe si ndiye askofu?
Ndiyo.
Naomba kibali cha usajili wa kanisa lako. Mwiko, nani kasema mwiko?
Mungu mwenyewe.
Biblia gani unaitumia?
Biblia kawaida tu.
Leta unisomee sehemu ambako Mungu kasema mwiko kusajili kanisa.
Yaani ni mwiko kabisa. Kusajili kanisa Ndio.
Kwa maana hiyo hili kanisa pia halijasajiliwa. Halifanyi kazi kwa mujibu wa taratibu za nchi yetu. Sawa eh?
Askofu Abeli Nasoni Machufya na wachungaji wake saba wako rumande hivi sasa na wakati wowote wanatarajiwa kupelekwa mahakamani. Kutoka hapa Sumbawanga mkoani Rukwa, mimi ni Willibrod Sumia, Channel 10.
Asante sana. Hii ni changamoto ambayo imetokea mwezi wa pili hapa Tanzania katika pale Sumbawanga. Imetokea hapa Tanzania. Mkuu wa wilaya anasema ninafunga kanisa. Ninafunga kanisa, mkuu wa wilaya. Angalia tu hicho kitu. Mkuu wa wilaya anasema anafunga kanisa na kanisa hilo linafungwa kwa sababu linaonekana lina vitu vichache. Mfano, makosa ambayo yameonekana pale ni kwamba kanisa halina usajili. Hiyo ni hoja ya kwanza kwa jinsi ambavyo nimemsikiliza pale. Lakini cha pili, watu wanaosali mle wamekataa kuchanjwa. Cha tatu, watu wanaokaa mle watoto wao wamezuia wasichanjwe chanjo, wakati serikali inaendelea kufanya nini? Kuchanja watoto ili wasiweze kuambukizwa na magonjwa, wao wakakataa. Lakini cha tatu, anadai wamekataa kumiliki simu, nao ni changamoto pia. Kwa hiyo anaamua kufunga kanisa. Ni hii changamoto kubwa sana. Sema kanisa hili nalifunga. Ndicho na hiki kitu wapendwa, ni alamu kwetu, kinatuita tuweze kuamka, tujue ni nyakati gani ambazo tunaishi. Naomba niwaambie ukweli. Hebu tusome Desire of Ages 613 paragraph ya pili, anasema hivi: Yesu aliwafundisha watu kwamba wasimpe mwanadamu yeyote cheo cha heshima kinachoashiria uwezo wake wa kudhibiti dhamiri zao na imani yao. Narudia, Yesu aliwafundisha watu kwamba wasimpe mwanadamu yeyote cheo cha heshima kinachoashiria uwezo wake wa kudhibiti dhamiri zao na imani yao. Yesu alifundisha kitu kama hicho. Kwa hiyo uhuru wa kuabudu utapigwa marufuku hadharani. Ndicho kitu na kipindi ambacho tunakiendea. Na hawa viongozi wa kanisani na wa serikalini kuna wakati wanafanya vitu bila kujua, hawajui. Hawajui. Kwa hiyo hata uwezi ukasema wana makosa, ni kwamba naye anasimamia mwongozo alionao, sheria alizonazo. Lakini pia mtu wa kanisani naye anasimamia mwongozo aliopewa na Mungu. Kwa hiyo utaona matakwa ya jamii na matakwa ya kanisa au neno la Mungu vitakuwa ni vitu ambavyo vinafanya nini? Vinatofautiana. Kwa hiyo tutaingia kwenye kipindi cha mateso muda sio mrefu, wapendwa. Na uhuru wa dhamiri utalazimishwa. Kwa sababu utalazimishwa kwa nini? Utalazimishwa kwa sababu sisi kama watu wa Mungu tutalazimika tutii mamlaka. Na andiko ambalo limepewa, hebu sikia hii ya mahakama.
Kuhusiana na hao waliofungwa jela, hawa walikuwa ni waumini wa kanisa moja inaitwa Watch Tower. Nafikiri wana imani kali hao. Na sababu ya kugomea ile chanjo wanasema Mungu hajaagiza hayo. Mungu hajaagiza hayo kwa maana kwamba sasa ni maagizo na kiuka maagizo ya Mungu. Kwa ndio maana wakagomea jambo lile.
Wakati serikali inaendelea kutoa chanjo ya surua na rubela kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5, lakini hapa mkoani Rukwa baadhi ya wananchi wamekuwa wakipinga chanjo hiyo huku wakihusisha na imani za kidini. Jeshi la polisi limewafikisha mahakamani washtakiwa 7 ambao wameonekana kupinga chanjo ya surua na rubela kwa watoto wao. Na hapa nimefika makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Rukwa kuonana na kamanda wa polisi SSP Shadrack Masija kuthibitisha kuchukuliwa hatua za kisheria kwa washtakiwa hao. Mimi ni Wilson TZA.
La kwanza ni la watu 7 kuhukumiwa kwenda jela mwaka mmoja mmoja kila mmoja huko wilaya ya Kalambo mkoa huu wa Rukwa.
Watu hao saba wamehukumiwa ni majuzi tu tarehe 27, tarehe 26 mwezi huu Februari 2024 na mahakama ya mwanzo huko wilaya Kalambo, na waliotoa hukumu hiyo ni mahakimu wawili ambao ni Mheshimiwa Elias Mkama, huyu ni hakimu mkazi wa mahakama ya mwanzo, lakini mwingine ni Mheshimiwa Suzi Mkinga na mwenyewe ni hakimu mkazi wa mahakama ya mwanzo wilaya hiyo ya Kalambo. Watu hawa saba waliohukumiwa kila mmoja kwenda jela walitenda kosa la kupinga au kugoma watoto wao wenye umri wa miaka miezi 9 mpaka miezi 59 wasichanjwe ile chanjo ya surua pamoja na rubela. Jambo hili lilitendeka tarehe 18 mwezi huu Februari 2024. Kwa hiyo kila mmoja sasa ameanza kutumikia kifungo chake. Watu hao saba waliopewa adhabu hiyo ni wafuatao. Wa kwanza Abinieli Isaya ana miaka 27, Mishak Simon miaka 28, Isaac Simon miaka 26, Yona Simon miaka 30, Efeso Peter miaka 28, Job Simon na miaka 36 na wa mwisho ni Joshua Meshak mwenyewe ana miaka 40. Kwa hiyo hao sasa wameanza kutumikia kifungo chao kwa ukaidi wao wa kupinga watoto wao wasipate ile chanjo ya hayo magonjwa mawili, surua pamoja na rubela. Hawa walikuwa ni waumini wa kanisa moja inaitwa Watch Tower. Nafikiri wana imani kali hao. Na sababu ya kugomea ile chanjo wanasema Mungu hajaagiza hayo. Mungu hajaagiza hayo kwa maana kwamba sasa ni maagizo na kiuka maagizo ya Mungu. Kwa ndio maana wakagomea jambo lile. Kwenye hili nitoe wito, niwahimize wananchi wazingatie maagizo na maelekezo yanayotolewa na serikali. Tunafahamu hata maandiko yamesema tuzitii mamlaka zilizowekwa zilizopo, kwani na zenyewe zinatoka kwa Mungu.
Kwa hiyo mahakama nayo ikaamuru wafungwe mwaka mmoja, lakini andiko walilolitumia mimi siko kutetea, ila andiko walilolitumia ni Warumi 13 aya ya kwanza, ambalo hilo andiko linasema hivi: kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu. Naomba kwanza niishie pale. Kila mtu aitii mamlaka iliyo kuu. Mamlaka iliyo kuu ni mamlaka ipi? Ni mamlaka ya Mungu. Maana mamlaka ya Mungu ndiyo mamlaka pekee iliyo kuu, na ndani yake sasa, kutoka kwenye mamlaka kuu, Mungu aliweka mamlaka nyingine ndogo ndogo kwa hapa duniani. Sasa tunapoambiwa tutii mamlaka iliyo kuu, siyo ya duniani, ni ile ya mbinguni. Lakini anaendelea kusema, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu aliruhusu serikali za dunia hizi ziwepo ili kulinda usalama wa raia, kulinda uhuru wa dhamiri. Na hizi sasa unaona kama hili andiko linatumika, lakini hebu fikiria mfano, natolea mfano, kuna mataifa leo ambao serikali zao zinadai, raia wanaandamana kwenda kudai haki ya mashoga, wanaandamana. Je, watu wa Mungu wafanye nini? Wasihubiri kile kitu au wakubaliane na kile ambacho serikali inasema? Kuna mataifa mengine kule nje yanafanya hicho kitu. Kwa hiyo pale ambapo serikali za dunia zinapoenda kinyume na neno la Mungu, mtu anatakiwa asimame kutii mamlaka iliyo kuu, yani mamlaka ya Mungu. Maana huyu aliyeandika ni Paulo. Paulo ndiye ambaye alikuwa ana vita kubwa na watawala, alikuwa na vita kubwa na watu, lakini vita yake haikutokana na nini? Haikutokana na ugomvi wa yeye na wao, hapana. Ilikuwa ni kutofautiana kwa kila anachokihubiri na jamii inayohubiriwa. Wengi walikuwa wakitaka kumhubiri, akiwahubiri wanataka kumpiga mawe.
Na kuna mahali walishawahi kumfunga hata Mathayo na hawa Petro, Yohana kwenye Matendo 4 aya 20 waliambiwa msihubiri kabisa habari ya neno la Mungu. Ukisoma sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 20, wale mitume walisema hapana, sisi tutaendelea kusema, hukumuni nyinyi wenyewe, lakini sisi hatutaacha kusema na kile ambacho tunakifanya nini, tunakijua na tunachokisikia kutoka kwa Mungu. Kwa wao waliamua kusimama na mamlaka iliyo kuu. Na kwenye Matendo 5:29 wakasema imetupasa kumtii Mungu mwenye mamlaka kuu kuliko wanadamu wenye mamlaka iliyo ndogo ndogo. Lakini pia hebu tuendelee kuona pale. Twende kwenye Great Controversy 32 paragraph ya pili. Naomba tusome pale 32 paragraph ya pili. Sikia hii. Maana nimesema njia za shetani ni zile zile zitaendelea kujirudia. Anasema hivi: viongozi wa Kirumi walijitahidi kuwatisha na kuwatia hofu Wayahudi na hivyo kuwafanya wakubali kushindwa. Wafungwa wale waliokataa kusalimu amri, wakati walipochukuliwa, walipigwa mijeledi, waliteswa na kusulubiwa mbele ya kuta za mji. Kila siku mamia ya watu waliuawa kwa njia hii, na kazi hii ya kuogofya iliendelea hadi kwenye bonde la Yehoshafati na mpaka Kalvari. Misalaba mingi sana ilikuwa imesimamishwa kiasi kwamba ilikuwepo nafasi ndogo sana ya kupita katikati yake. Hivyo ndivyo apizo la kutisha lilivyotamkwa mbele ya kiti cha hukumu cha Pilato kwamba damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Mathayo 27 aya 25 ilivyopatilizwa kwa njia ya kuogofya sana. Viongozi wa Kirumi wapendwa, walijitahidi kuwatisha na kuwatia hofu watu wa Mungu. Hata hebu fikiria kama hawa ndugu ambao walikuwa kanisani wanaabudu, kanisa lao halijasajiliwa. Mimi sijui sana sheria, japo ninabaki nikiwa na maswali pia, kwa sababu mimi najua kwamba mimi sijui sheria nimesema, lakini naweza nikasaidiwa kama kuna mtu popote, kwa sababu mimi ninachojua ni kimoja. Mtu akianzisha kampuni fulani au taasisi fulani, mmiliki wa hiyo taasisi ndiye anatakiwa akaisajili pale. Biashara yoyote unapoanzisha, mmiliki wa biashara ndiye anayetakiwa aende akasajili ile biashara. Lakini kwa kanisa la Mungu, mimi najua haliko chini ya mwanadamu, halijawekwa chini ya mwanadamu, ni kanisa la Mungu. Kama tulivyosema, kanisa la Mungu ni kanisa la Mungu. Sasa nikitafuta mmiliki napata ukakasi kidogo, nashindwa kuona mmiliki ambaye anatakiwa alichukua akalisajili. Lakini pia kusajili sio shida, ninapata tu hofu na masharti yatakayokuwepo pale baada ya kusajili, kwa sababu huenda ukaambiwa usihubiri kitu fulani kama walivyoambiwa mitume kwamba msihubiri kabisa kwa jina la Yesu. Sasa inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo wapendwa, hivi vitu katika nyakati hizi ni kwamba mateso tu yapo karibu sana. Naomba tuchukue tena Great Controversy 97 paragraph ya kwanza. Great Controversy 97 paragraph ya kwanza. Naomba twende tena hapo tuone kuna kitu ambacho kinasemwa pale. 97 paragraph ya kwanza. Anasema hivi: mapema katika karne ya 9 Injili ilikuwa imepandwa katika Bohemia. Biblia ilikuwa imetafsiriwa na ibada ya hadhara ilikuwa ikifanyika kwa lugha za watu. Lakini kadri mamlaka ya Papa ilivyoongezeka, ndipo neno la Mungu lilivyovurugwa na kutiwa giza. Gregory wa saba ambaye alilitwaa juu yake mwenyewe ili kutiisha kiburi cha wafalume, alikusudia kuwatia watu utumwani, na tangazo la amri ya Papa lilipitishwa kupiga marufuku kufanyika kwa ibada ya hadhara katika lugha ya Wabohemia. Narudia, na tangazo la Papa, tangazo la amri ya Papa lilipitishwa kupiga marufuku kufanyika kwa ibada ya hadhara katika lugha ya Wabohemia. Papa alizuia kabisa ibada ya hadhara isiwepo. Papa alitangaza kwamba Ilikuwa inampendeza Mungu kwamba ibada yake iazimishwe katika lugha isiyojulikana na kwamba maasi mengi yametokea kutokana na kutoshikwa kwa sheria hii. Hivyo Rumi iliamua kwamba nuru ya neno la Mungu iazimwe na watu wafungiwe katika giza. Rumi iliamua kwamba nuru ya neno la Mungu izimwe na watu wafungiwe katika giza, lakini mbingu ilikuwa imetoa mawakala. Mbingu ilikuwa imetoa mawakala wengine kwa ajili ya kulinda na kuhifadhi kanisa, Waldenses na Waalbigensensi wengi waliokuwa wamefukuzwa na mateso kutoka katika kazi yao katika Ufaransa na Itali ilikuja Bohemia. Ingawaje hawakuthubutu kufundisha hadharani, walitenda kazi kwa siri kwa juhudi kubwa sana. Hivyo ndivyo imani ya kweli ilivyolindwa na kutunzwa vizuri katika hadi karne hadi kutoka karne hadi karne. Hii wapendwa, Rumi Papa aliwahi kutangaza akafunga kabisa ibada ya hadhara. Ndivyo ambavyo leo tunaona kwenye hii klipu mkuu wa wilaya anasema nafunga ili kanisa lisiwepo. Mikutano ya hadhara ilifungwa. Kwa hiyo ni mbinu ni zile zile ambazo zinaendelea kutumika kwa kanisa, lakini pia na kwa serikali, yote ni yale yale. Kama ilivyofanyika kipindi cha corona, ibada ya hadhara ilifungwa, miji yote ilizungukwa. Kwa hiyo wapendwa, tuko kwenye nyakati nyingi ngumu na za hatari. Nyakati ngumu sana na za hatari ndio ziko mbele yetu. Kwa hiyo leo Papa aliamua kufunga. Sasa Papa ni nani mpaka anafunga ibada? Manake alitaka kutawala dhamiri, na ndio maana ukweli akauficha, akawaacha watu waingie katika giza. Lengo kubwa, mtu akiwa kwenye giza hawezi kutetea imani. Ndicho kitakachoenda kujirudia wapendwa. Naomba tuendelee tena kwenye Great Controversy hiyo hiyo 201 paragrafu ya kwanza na ya pili. 201 paragrafu ya kwanza na ya pili. 201 paragrafu ya kwanza na ya pili inasema hivi: jukumu la serikali ni nini wapendwa? Tunauliza, kwa nini uhuru wa dhamiri utetewe? Sikiliza vizuri, anasema kulinda uhuru wa dhamiri ni wajibu wa serikali na huu ndio mpaka wa madaraka yake katika mambo ya dini. Naomba nirudie hii sentensi. Kulinda uhuru wa dhamiri ni wajibu wa serikali na huu ndio mpaka wa mamlaka yake katika mambo ya dini. Kila serikali ya dunia inayojaribu kudhibiti au kulazimisha kushika kanuni za dini kwa nguvu za serikali ya kiraia inauacha msingi mkuu ambao Wakristo wa Kiprotestanti wanaushindania kwa uadilifu sana. Anaendelea kusema Wakatoliki waliazimu kukomesha kile walichokiita ujasiri wa kikaidi. Walianza kwa kujaribu kusababisha migawanyiko miongoni mwa waumini wa matengenezo na kuwatisha watu ambao hawakutangaza kuyapenda waziwazi. Hawakutangaza kuyapenda waziwazi. Kwa hiyo tunaona hapo wapendwa, bado kwamba jukumu la serikali ni kulinda uhuru wa dhamiri. Mtu aabudu anachokitaka, mtu aamini anachokitaka, mtu ana wajibu wa kufanya hivyo. Hebu fikiria, anatolea mfano sasa kwenye hii kilipu hii ambayo imetokea Sumbawanga kwamba mkuu wa wilaya amefunga lile kanisa, na anasema amefunga kanisa wakati hajafunga, yani amefunga nyumba ya ibada kiujumla, lakini kanisa haliwezi kufungwa. Sasa mimi sipingi hayo, maana mimi hiyo ni serikali, hiyo mimi sijui, lakini hoja yangu ni hii: hawa watu ambao walikuwa wana makosa yaliyosemwa, hebu fikiria mtu ambaye leo yuko kanisani, mimi naweza nisifahamu sana imani yako wewe imejengwa wapi, lakini kesho na kesho kutwa imani ya kanisa lako inaweza kutikiswa, ukaambiwa mbona wewe unaamini hiki kitu, na ukalazimishwa uachane na hicho kitu, wakati ndilo neno la Mungu na wewe unaamini kwamba iko hivi. Itakuwaje? Manake uhuru wa dhamiri utatawaliwa. Mfano, mtu hapa anaona kusajili kanisa huenda na mkuu wa wilaya pale ameuliza pale kwamba kibali kiko wapi? Unasema mimi ni mwiko, Mungu amesema mwiko. Ambia Biblia inasema wapi kwamba ni mwiko? Kiukweli mimi mwenyewe nasoma Biblia sijawahi kuona ni mwiko kusajili kanisa.
Lakini pia sijawahi kuona kwamba nenda kasajili kanisa, mimi sijawahi kuona. Kwa hiyo hayo maandiko yote hayapo ya kusajili na ya kuto kusajili, isipokuwa tu ni kwamba mwenye nacho kitu ndo anaenda kusajili, mwenye kitu ndo mmiliki wa kitu ndo anaenda kufanya nini? Kusajili. Kwa hiyo anayemiliki kanisa ndo anatakiwa kasajili. Lakini mfano kwa mimi, imani yangu mimi sina kanisa ninalolimiliki mimi, isipokuwa mimi ni kiungo kidogo katika kanisa la Mungu na kanisa ni la Mungu. Sasa hapo inakuwa ni changamoto kidogo. Hiyo tu ni moja. Lakini hebu fikiria mtu ambaye imani yake haimwambii akasajili, itakuwaje? Au imani yake inamwambia usichanjwe, yaani yeye ndivyo imani yake ilivyo. Na chanjo maanake ni mtu anatakiwa aeleweshwe kwamba ina umuhimu 1, 2, 3. Akishaelewa achukue, asipoelewa sijajua sasa nini kifanyike, lakini ninachoangalia kwamba ile kulazimisha ndio kitu ambacho kinakuwa ni changamoto sana. Kwa wapendwa, mtu anayeamini mambo ya imani, mfano akisema mimi sichanjwi, anaamini kwamba Mungu anaweza kumponya bila chanjo. Mfano Yesu aliwahi kuponya viwete na kuna miujiza mingi ambayo mpaka sasa hivi anafanya kwa watu wake. Kuna watu wanaugua red eyes, wanaomba tu ule ugonjwa unapotea. Watu wanaugua COVID, wanaomba tu ule ugonjwa unapotea. Swali sasa, je, Mungu wao na ni kweli Mungu ameagiza. Mfano ile Yeremia 32:27 anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo lolote nisiloliweza? Bila shaka ni kwamba Mungu hafanyi nini? Hashindwi. Hashindwi mtu kumponya ukimwi. Kuna shuhuda nyingi. Unaweza ukashangaa unasikia kwenye maredio, nilikuwa naumwa ukimwi imeshapona. Ndiyo imani yake, anaamini kwamba naweza nikaponywa ukimwi. Sasa huwezi ukaenda kumkamata ukamwambia njoo hapa nikuchanje, hapana. Mimi naona kama kutumia ule umabavu ndio inakuwa ni changamoto sana. Kukataa kuhesabiwa nayo ni makosa pia, ni kosa ambalo limeonekana na serikali kwamba hawa watu wanatakiwa wakamatwe. Ndani ya Biblia, mfano mimi nayeamini, ndani ya Biblia kuna sensa za aina mbili. Kuna sensa ambazo Mungu anaziruhusu na kuna sensa za shetani ili kujua idadi ya watu ambao anamiliki. Shetani naye anafanya sensa. Sasa zote zipo mbili. Kwa hiyo mtu sasa anaweza kukaa naye akapambanua hii ni sensa ya nani. Mfano Daudi alijikuta roho inamuongoza akaende kuhesabu watu. Wakati hiyo watu wenyewe wanaoenda kuwahesabu, kumbe Mungu hajamtuma, akawa ameongozwa na shetani kwenda kuhesabu watu. Haya, Yesu anakuja kuhesabiwa, yeye anakubali. Kwa yote hayo zipo za aina mbili. Kuna Mungu anahesabu, yani maana, lakini Mungu anawajua wote, tayari wote mshajua. Kwa Mungu yeye hata hamna haja ya kuwahesabu, wote anawajua. Kwa hiyo haya mambo wapendwa, ni kitu ambacho kesho na kesho kutwa unaweza kukuta tena imani fulani imeguswa kwamba mbona nyie mnaabudu hiki kitu, mbona mnafanya 1, 2, 3 kanisani kwenu, mnachukuliwa mnapelekwa mahakamani. Kwa hiyo mtu talazimika kusimama hivyo. Ndio maana Mathayo 17 anasema jihadharini na wanadamu, watawachukua watawapeleka kule, itakuwa hivyo. Desire of Ages 7:14 paragrafu ya 5 anasemaje? Desire of Ages 7:14, Tumaini la Vizazi Vyote 714, Desire of Ages 714 paragrafu ya 4 anasema maneno yafuatayo. Anasema sasa ilikuja awamu ya tatu ya tukio la kumtendea jeuri na dhihaka mbaya zaidi kuliko hata yale yaliyofanywa na watu wa kawaida, pale pale mbele ya makuhani na wakuu. Tena kwa ruhusa yao hali hii ilifanyika. Kila hisia ya huruma au binadamu ilikuwa imetoweka mioyoni mwao. Wakati hoja zao zilipokuwa dhaifu na kushindwa kunyamazisha sauti yake, walikuwa na silaha nyingine kama ambavyo imetumika katika zama zote kuwanyamazisha wazushi: mateso, matumizi ya mabavu na kifo. Ni kitu ambacho kinaenda kufanyika pia, maana ndicho ambacho Yesu kipindi kile kilifanyika. Wananyamazishwa wale wanaoongea ongea sana, wananyamazishwa. Hata juzi hapa nilitoa clip, nilitoa video moja, watu walilalamika sana.
Walilalamika sana, lakini ni neno la Mungu na ndio iko kweli hiyo. Alafu by the way, ngoja nikwambie, ukinipinga ndo unaniongezea spidi. Sio kaanza kunitisha mimi, unanitisha yani we ni nani kwani? We ni mtu. Nimeagizwa kuhubiri kile ambacho ninajua na ambacho Mungu amenipatia. Nina hizi vitabu. Kama wewe huviamini, ndiyo imani yangu mimi. Hubiri na wewe kile ambacho mimi siamini. Utanilazimisha mimi nihubiri kile unachoamini wewe? Hapana. Ninahubiri kile ambacho ninaamini. Ninaamini Biblia na roho ya unabii ambao ni hivi vitabu vya Ellen G. White. Na hii ni imani ya Wasabato wote. Ukiona mtu anajiita Msabato hapa anakataa vitabu vya roho ya unabii, huyo naye na matatizo. Imani ya Kisabato yote, Wasabato wote, mtu yote anaitwa Seventh Day Adventist anaamini Biblia na roho ya unabii. Wengine wote ukikuta ana Msabato hapa anaamini Biblia peke yake, anakataa roho ya unabii. He or she is not a true Seventh Day Adventist. Sio msabato wa kweli. Kwa wapendwa, kila ambacho ninaamini ndicho nachohubiri na ndicho ninachojua. Usianze kunitisha hapa. Yaani kwanza ukinipinga mimi ndo unaniongezea speed, najua kumbe huu ndio ukweli. Ila ungenipongeza tu ningekaa kwanza nikajiuliza kwamba hapa nina huenda imani yangu sio kweli, maana Yesu mwenyewe alipingwa. Sikia vizuri. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Walitafuta kunyamazisha wazushi, na usinitishe, maana ni mbinu ya shetani pia. Na mpendwa unayehubiri ukweli wa leo, shetani yupo kukutisha, kukuogopesha kwanza. Usinitishe. Usikubali kutishwa na mitego ya yule mwovu, usikubali kabisa. Naomba twende tena, maana walikuwa wanatafuta kunyamazisha wale wazushi, kunyamazisha watu wenye ukweli, wanatafuta kunyamazishwa. Huwezi kuninyamazisha by the way. Kweli tutasema maadamu ni ukweli. Naomba twende kitabu cha Great Controversy 569 paragraph ya pili. 569 paragraph ya pili. 569 paragraph ya pili, 471 Kiswahili. Ananena, kuna maneno hapa anasema, katika nyakati za utawala wa Rumi, nimeitaja tena, kulikuwepo na vifaa vya kutesea, kulazimisha kukubali mafundisho yake. Kulikuwa na nguzo za kuchomea moto watu, kuchomea watu moto kwa wale ambao hawakuweza kukubali na kujiachia kwa madai yake. Kulikuwa na mauaji kwa kiwango ambacho kamwe hakitajulikana hadi kitakapofunuliwa katika hukumu. Viongozi wa kanisa walijifunza chini ya bwana wao Shetani. Viongozi wa kanisa walijifunza chini ya bwana wao Shetani kubuni na kuvumbua njia za kusababisha maumivu makali sana kadiri iwezekanavyo pasipo kumuua mtesaji. Katika kesi nyingi, mlolongo wa mambo maovu sana ambayo yalizidi kiwango cha mwanadamu kuvumilia yalirudiwa rudiwa mpaka kiumbe kilijitoa kwenye pambano na mwathirika aliita kifo kama kitu kizuri cha kumwacha huru. Mateso yanakuja wapendwa, mateso yanakuja. Viongozi wa dini ya Kirumi walijifunza kutoka kwa bwana wao Shetani namna mbalimbali ya kuweza kuzima ukweli ili watu wakae gizani. Ndivyo leo kitakachoenda kufanyika pia. Sasa shetani anamtumia nani sijui. Anaweza kutumika mtu yeyote dunia hii, mwenye mamlaka zozote dunia hii. Watch kwa makini sana. Naomba twende tena tuangalie Desire of Ages 414 paragraph ya 3 inasema maneno yafuatayo. 414 paragraph ya 3 inasema hivi: kichwa cha kila mwanaume ni Kristo. Mungu aliweka vitu chini ya miguu ya Mwokozi, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndiyo mwili wake. Kichwa ndicho kinatakiwa kiende kikasajili kanisa lake, sio mimi. Mimi ni mwili tu.
Akamweka awe kichwa juu ya vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndio mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Kanisa limejengwa juu ya Kristo kama msingi wake, linapaswa kumheshimu Mungu kama kichwa chake. Halipaswi kumtegemea mwanadamu wala halipaswi kutawaliwa na mwanadamu. That is the church of God. Hiyo ndo kanisa la Mungu. Depending to man's power, hicho kitu hakitakiwi. Kanisa haliwekwi chini ya mwanadamu. Hakuna mwanadamu anayemiliki kanisa. Unaenda kufunga kanisa, wewe ni Mungu? Maana mwenye nalo ndo atakiwa alifunge. Unaenda kutawala kanisa, wewe ni Mungu? Mwenye kanisa ameweka viongozi na ni tofauti kabisa na dunia hii. Alisema viongozi wa dunia wanawatawala kwa mabavu, lakini kwenu nyinyi haitakuwa hivyo. Anayetaka kuwa mkubwa awe mdogo kwenu. Hivyo ndivyo kanisa lilivyowekwa. Anaendelea kusema Desire of Ages. Halipaswi kumtegemea mwanadamu wala halipaswi kutawaliwa na mwanadamu. Wengi wanadai kwamba nafasi yao ya kuaminiwa kanisani inawapa mamlaka ya kuamua mambo ambayo watu wengine wanapaswa kuamini. Wewe ni kiongozi wa kanisa, usilazimishe mtu aamini kile unachotaka wewe. Hapana, usiamue hicho kitu. Ndiyo maana Biblia inasema, na kuna wasabato wengi ambao wamebaki tu wanasoma hivi vitabu, wanaanza kusema tu hivi vimetafsiriwa Kenya. Hivyo kwa hiyo vinavyotafsiriwa Kenya vimeongezwa maneno. Chukua ya Kiingereza kasome uone kama ndio niliyosema sio kweli. Waadventista wa Sabato, ni muda wa kuamka wapendwa. Nawaambia tu ni muda wa kuamka wapendwa. Wanasema hivi, watu wengine wanapaswa kuamini mambo wanayopaswa kutenda. Mungu hakuruhusu mamlaka hayo. Mungu hajatoa mamlaka hayo ili mtu akahubiri aage kwanza. Na mchungaji anaweza akasema usiende kama mmepishana kidogo. Tumekuwa kule wainjilisti tukifanya kazi ya Mungu, hadi unaaga nataka kuna effort fulani, haina mhubiri, ila mchungaji anakuzuia na hauna kazi ya kufanya, anaamua tu yani kwa sababu tu hataki ukahubiri. Watu wengi sana, wainjilisti wengi, na kalama inazimwa hivyo hivyo kwa mtindo huo huo. Msipokuwa makini, wainjilisti wengi SDA mtajikuta mnapoa kiroho, kwa sababu hautaweza kwenda kuhubiri popote, kwa sababu mchungaji wako wa mtaa amekukataza. Kwa hiyo nazimwa taratibu taratibu, unashangaa umekufa kabisa. Ile spirit ya kwenda kuongoa roho inaisha. Sema sasa mimi nitaenda wapi mpaka fulani aamue? No, Mungu hajaweka mamlaka kama hayo. Hubiri neno la Mungu kwa kadri inavyowezekana. Sikiliza hiki. Lakini haimaanishi kwamba uende bila mpangilio. Kuna utaratibu wa injili lazima ufuatwe. Lakini kwa kiongozi anayeongozwa na Mungu hawezi kuzuia mwenzake kwenda kuhubiri, haiwezekani. Roho zinaangamia kule, unamwachaje mtu nyumbani? Kwanza kama kwa akili nilizo nazo mimi wote ningeambia chukueni vitabu nendeni mkagawe. Hata yule ambaye hajui chochote angechukua vitabu akagawe, angechukua vijuzuu akagawe. Mwenye kalama ya kuhubiri aende. Sasa namzuia mimi ni Mungu? Hapana. Sikia vizuri. Wote wanakaribiwa na majaribu na wanaweza kukosea. Hatuwezi kutegemea uongozi wa mwanadamu yeyote. Mwamba wa imani ni uwepo ulio hai wa Kristo katika kanisa. Huyo ndo mwenye kanisa. Kwa hiyo wapendwa, andika hii Volume 6, Testimony for the Church Volume 6, gombo la 6, ukurasa wa 394, paragrafu ya pili inasema hivi: utakuja wakati ambapo uteteaji wa amri za Mungu utahesabika kuwa ni kitu Kibaya. Naomba nikusomee vizuri, nasema maneno yafuatayo. Utakuja wakati ambao kwa sababu ya utetezi wetu kuhusu ukweli wa Biblia tutahesabika kama wasaliti, tutahesabika kama waasi. Sasa hizi nikihubiri anasema wewe umeasi, wewe umetoka kanisani. Wewe ndio umeasi. Labda wewe ndio umeasi. Kwa wapendwa, hiki kitu na ninaomba sasa mpendwa, haya mambo nimekuonyesha ili angalau yatuamshe. Nini hitaji letu leo? Nini hitaji letu leo? Wapendwa, kwanza ni kujifunza na kuyafuatilia vizuri haya matukio ambayo yako karibu sana na kufungwa kwa mlango wa rehema, wa kwangu na wa kwako. Hicho ni kitu cha msingi sana. Lakini kingine ni nini hiki? Naomba twende kitabu kile cha Luka 11 aya yake ya kwanza. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja wa wanafunzi wake alimwambia Yesu, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha watu kusali. Akamwambia, msalini semeni hivi. Akawapa sala ya Baba yetu. Pale Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kusali na wakawaambia muombe kwa ajili ya kipawa cha Roho Mtakatifu. Luka 11. Wapendwa, kama kuna hitaji kubwa leo ni hitaji la Roho wa Mungu. Hitaji la Roho wa Mungu. Wapendwa, tuombeni, tupigeni magoti kwa ajili ya kuomba Roho wa Mungu. Maana bila Roho wa Mungu hatuwezi kuingia kwenye tabu hii, mateso hii yanayokuja. Kuna mateso yanakuja. Wapendwa, asubuhi unaomba nini? Mchana unaomba nini? Najua kuna watu wengi sana tunaomba kila wakati tunaomba, lakini huenda tunaomba tuwezeshe twende country living. Tunaomba tuwezeshwe kwenda kuweza kupata pengine chakula tujikimu, lakini pia tupate maji ya kunywa. Hivyo vitu Mathayo 6 imesema msihangaike na hayo, kuanzia fungu la 20 mpaka 33. 33 anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, ndipo na mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Ni kitu ambacho tunaambiwa kwamba tunapaswa kuomba, kutafuta ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni nini? Warumi 14:17 anasema ufalme wa Mungu sio kula. Watu tunaomba kula sana. Ufalme wa Mungu sio kunywa. Ufalme wa Mungu ni haki na amani katika Roho wa Mungu. Tukiwa na Roho wa Mungu, wapendwa, tutakuwa na amani, tutakuwa watenda haki, tutakuwa na kila kitu ambacho tunakihitaji. Hebu ngoja nikupe nukuu moja hapa. Desire of Ages 22 paragraph ya kwanza inasema maneno yafuatayo: Dunia ilikuwa gizani kwa sababu ya kutomwelewa Mungu. Ili kivuli cha huzuni kiangaziwe nuru, ili ulimwengu urudishwe kwa Mungu, nguvu ya shetani ya madanganyo ilikuwa haina budi kuvunjwa. Jambo hili lisingefanyika kwa mabavu. Matumizi ya mabavu ni kinyume na kanuni ya serikali ya Mungu. Kwa hiyo wapendwa, matumizi yoyote ya mabavu ni kinyume kabisa cha serikali ya Mungu. Lakini tunaona viongozi wa makanisa, viongozi wa serikali wanatumia nguvu kulazimisha vitu ambavyo haviwezekani kufanyika kwa akili hizi hizi za kawaida. Kwa sababu hebu fikiria hapo, kuna mtu analazimishwa aweze kumiliki simu. Utamlazimishaje mtu kumiliki simu wakati ni kitu ambacho yeye hajaamua na hataki kumiliki simu? Lakini unaona kitu ambacho yani kumiliki simu na penyewe leo ni kosa, na unalazimika kumiliki simu, ndipo utagundua ni ile ile ajenda za upapa za kutaka kuwaingiza watu katika mpango mpya wa ulimwengu, ambao mpango mpya wa ulimwengu unamtaka mtu awe ana simu, awe ana kadi ya benki, lakini pia awe na kitambulisho cha dunia. Lakini wapendwa, hivi ndivyo vinavyosababisha. Lakini sasa watu wa Mungu leo hatuombi Roho wa Mungu ili tuweze kusaidiwa katika nyakati zinazokuja.
Hebu wapendwa, hitaji la Roho wa Mungu ndilo litakalotusaidia kushinda, na Roho wa Mungu anakuja kwetu akiwa na baraka zote. Ni wakati wa kuamka, ni wakati wa kuomba kwa ajili ya Roho wa Mungu ili tuweze kupata msaada wa kuweza kupita katika nyakati hizi ngumu na za tufani iliyo mbele yetu. Roho wa Mungu akija anakuwa ni chanzo cha baraka zingine zote kupatikana. Tunaomba nini wapendwa? Tunyenyekeni chini ya miguu ya Mungu. Mateso yanakuja, Babeli inakuja, kulazimishwa, uhuru wa dhamiri utatishwa. Mwadventista Msabato, haya masuala ya kutegemea viongozi waamue kile unachotaka kuamini wewe unatii tu. Sikiliza, ule muda umeshaenda, haupo tena. Adventista Msabato, amkeni wapendwa, ni muda wa kuamka sasa. Changamoto hizi zitaendelea kuwepo nyingi zaidi ya hizo, zitaendelea kuwepo nyingi sana. Hebu wapendwa, tuamke, tuombeni, tuombe Roho wa Mungu. Mathayo 7:7 sema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Unabisha, unatafuta, unaomba nini? Roho wa Mungu. Wathesalonike wa kwanza 5:17 kwenda mpaka 22 anasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo, ombeni bila kukoma. Luka 18 aya ya kwanza inasema akawaambia mfano, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Siku zote hizo ombeni bila kukoma. Unaomba nini? Omba Roho wa Mungu. Tubu dhambi, tubuni na kuiamini Injili TV. Mungu akubariki sana. Naamini wapendwa, kama kuna mtu atafanya hicho kitu, ndio ushindi pekee. Ufalme wa Mungu ukiwa ndani yako ndio ushindi pekee, na huu ni ufalme wa neema. Lakini ukikosa ufalme wa neema na ufalme wa utukufu utapata. Ufalme ulioko ndani yetu ni ufalme wa neema, yani Roho wa Mungu. Lakini tukiwa na Roho wa Mungu ndipo tutaingia kwenye ufalme wa utukufu mbinguni. Bila hivyo hatuwezi kuona ufalme wa Mungu. Pendwa, Bwana tubariki. Nikualike, mimi napenda kuishia hapo. Cha msingi ni kuamka, mateso yako karibu. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni kwa kuwa pamoja nasi tangu tulipoanza kujifunza neno hili mpaka masaa haya. Tunahitimisha, mimi na mtazamaji kutoka sehemu tofauti tofauti. Tunaomba Baba yetu umjalie Roho wako Mtakatifu na unijalie Roho wako Mtakatifu. Hitaji pekee na ahadi ambayo Baba yetu umetujalia na umetuahidia, tunaomba Baba yetu endelee kuwa pamoja nasi. Tushushie Roho wako Mtakatifu ili Baba akaelekeze akili zetu kwako. Tusaidie kukutegemea katika nyakati zijazo, maana yajayo hayafurahishi Baba, kwa sababu kwa wale ambao ni wabaya katika mioyo yao, lakini yanafurahisha kwa wale ambao watakuwa na Roho wako Mtakatifu ndani ya mioyo yao, wakiwa wameshiba Roho wako Mtakatifu na umewajaza. Tusaidie Baba kuweza kuenenda kwa imani bila uoga wowote, tukaseme kweli yako na zaidi ya hapo, maana tunaamini ya kuwa utakuwa pamoja nasi na utatenda. Kupitia jina la mwanao Yesu Bwana wetu tumeomba na kuamini, amina.
Kisha nikaona mnyama mwingine afanana naye sana na chui, aliyekuwa na vichwa saba nazo pembe 10 juu ya vichwa vile. Alikuwa na taji 10 juu ya zile pembe zake 10, miguu kama ya dubu, kinywa chake kama vile cha simba. Alikuwa na sifa zile zile za wanyama wanne walio kwenye kitabu cha Danieli sura ile ya 7. Yule joka akampa nguvu nyingi na Mifano hii ili siku za mwisho tuifahamu. Ona mnyama mfano wa chui ni sawa na kanisa kuu la Rumi, na zile pembe 10 ni mataifa 10 ya Ulaya, na vile vichwa 7 ni mataifa yale ya zamani, na zile taji 10 juu ya zile pembe zote 10. Kanisa la Kirumi, washirika wake wana heshima. Yule joka ambaye ni Ibilisi alimpatia heshima kubwa ya kuwa kiongozi wa kidini na pia kuwa rais wa nchi. Wanamsujudia Ibilisi kwa kupitia kiongozi wa dini. Huyu ni askofu wa Kirumi ajiitaye Baba Mtakatifu.
Na
Tabia za Wayunani za ulevi na ulaji mbaya, tabia za Wababeli zile za kusujudia sanamu, tabia za Waajemi na Wamedi zile za kutooa. Tabia zote hizi zimo ndani ya kanisa la Rumi. Alama ya mnyama huyo yani Rumi ya kidini ni Jumapili, hesabu yake ni ya kibinadamu ni 666. Alama ya mnyama huyo yani Rumi ya kidini ni Jumapili, nayo hesabu yake ni ya kibinadamu ni 666. Aliye na uwezo wa kutusamehe dhambi ni Yesu, mwenye kuabudiwa mbinguni na duniani ni Yesu, mwenye kutuokoa wanadamu wote dunia nzima ni Yesu peke yake aliyeshinda kifo na mauti. Alama ya mnyama huyo yani Rumi ya kidini ni Jumapili, hesabu yake ni ya kibinadamu ni 666. Alama ya mnyama huyo yani Rumi ya kidini ni Jumapili, nayo hesabu yake ni ya kibinadamu ni 666. Aliye na uwezo wa kutusamehe dhambi ni Yesu, mwenye kuabudiwa mbinguni na duniani ni